Ufeki mwingine tunaopata ndugu zangu, naomba mnisikize kwa makini. Ili naomba mnisikize kwa makini ili sawa, Ni zito naloloongea. Ufeki mwingine ambao unaathiri sana mahusiano leo hii ni uangaliaji wa picha za ngono na video zake. Inatujengea picha feki ndani ya vichwa vyetu kwamba lile tendo linafanyika vile. Tushajiuliza leo hii kwa nini kila siku nasema kwamba nani wana shida ya nguvu ya nini? Sio wataji na kina nani? Unafikiri kwa nini imezidi sana siku hizi? Unafikiri sababu gani? Watu oh, sio basi stress, au sio basi kitu gani? Sio basi kitu gani? Sio na nini? Shida iko hapa kwenye kuangalia hizi picha na mavideo haya. Hello? Tunafahamu viungo vya uzazi? Tupo wakubwa hapa sawa, hakuna mtoto mdogo hapa. Tunafahamu viungo vya uzazi? Naomba mjibu kwa nguvu. Ambaye ajui viungo vya uzazi anyoshe mkono juu. Ambaye anavijua viungo vya uzazi anyoshe mkono juu. Ha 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 ha. Swali. Swali. Naomba mnitajie viungo vya uzazi. Cha kwanza. Labda nirahisishe swali. Labda nirahisishe swali. Naomba nitajie kiungo cha uzazi ambacho tunashare wote wawili, mwanamume na mwanamke. Au ndio tuelewane sasa hapo. Maka hivyo mko nafikiria nyie hivyo sivitaki. Hivyo mko nafikiria nyie hivyo, nataka kusikia hivyo. Kuna kiungo cha kwanza cha uzazi. Wote tunakishare. Jamani, watu wasoma biolojia hapa? Si wapo? Hawajui mfumo wa uzazi unavyofanya kazi. Si wanajua? Wakichora mfumo wa uzazi wanazagaje kuchora? Kiungo cha kwanza cha uzazi ni ubongo wako. Ni ubongo wako, sio wewe mnafikiria nyie hapa. Ni nini? Ni ubongo wako. Na ubongo huu ukishavurugwa, ubongo huu ukishapata hiyo picha feki, ndio tunasikia leo hii, si wana pungufu wa nguvu za nini sijui. Nguvu za nini? Kwani kule kubeba zake kule? Ni kubeba zake kule? Ni kwa sababu shida ya kichwa. Tunaangalia mno ya mapicha yanatuharibu vichwa, tunafikiri kwamba huu ndio mtindo wenyewe. Kumbe ni ufeki katika maisha. Na hizi simu zetu ndio zinatuongoza kweli katika haya siku hizi. Kuna internet jamani, si ujanja, si mjanja Lakini zinatujanjua sisi wenyewe, hizi simu janja. Ninunulie macho matatu. Kwa nini? Inaonyesha vizuri nini? Tunaenda kuharibu akili zetu. Tunaharibu akili zetu. Ni wazi katika sayansi ya human sexuality tunakubali ziko abnormalities. Kuna watu ambao kwamba wao katika tendo hilo la ndoa haridhiki. Hiyo wapo, lakini ni mmoja kati ya maelfu. Yaani sio wengi. Kwa hiyo unapoona hii shida inatokea sana siku hizi kila siku mpaka tunatangazia na vibaba vya waganga kienyeji. Katika mganga kienyeji anapatikana anatibu, cha kwanza niko. Tunazidi kuharibiwa maisha, tunazidi kuharibiwa akili zetu, tunavurugwa akili, hapo tunafikiri kwamba hakuna nguvu. Kumbe nguvu imepotea kuanzia wapi? Hapa. Sababu tumetengenezewa image fake.
Picha hayo, mavideo hayo, mazungumzo hayo yanawaathiri wote, sio upande mmoja, upande wa me hata upande wa ke. Upande wa ke ataangalia, ataona kumbe lazima iwe hivi. Kwa hiyo me asikufikia hivyo hafai. Sasa naeleweka eh? Nataka niongee sana, maana naona lugha hiyo kidogo kama mnaiogopa hivi. Watu wengine ni wataalamu tu kueleza mambo hayo. Utandawazi huu una athari nyingine mbaya sana kwetu sisi. Na kitu ambacho kinaitwa cyber bullying. Cyber bullying. Ni mashahidi mmoja kilichotokea katikati hapa karibuni hapa eh. Kwa maarufu kweli chupa ya nini sijui tunajua eh. Tena inasemekana kwa bahati mbaya kama ni kweli, mwanafunzi wa chuo kikuu nilumia sana, sasa ni chuo kikuu kweli. Unajua wenyewe ukweli wenu na siri zenu hizo. Lakini cyber bullying, na hii inachochewa na tamaa, kudanganywa. Nitumie picha yako ukiwa hivi. Unatuma tu. Nitumie picha yako hivi. Unatuma tu. Kama unataka kuniona nikiwa hivi nakuja nione live. Nione live. Kwa unajikuta kwamba wewe mwenyewe kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu pengine ya maelekeo mabaya, unajifanya kuwa chambo cha watu kuweza kukufanyia hiyo cyberbullying. Nimezungumza hapo mwanzoni kwamba hamna shida tu nini nita nini wewe nitumie tu wewe si mpenzi wako Wengi wanaumia, wazazi wanaumia, ndugu zangu. Hata sisi wengine ndugu zenu tunaumia tunavyoona hivyo. Ni bahati mbaya niseme tu ukweli, bahati mbaya kwangu, wanataka nini? Connection eh? Una connection? Mimi mwaga sitaki kuzizo connection. Sababu nikisikia connection najua kitu ni kibaya. Naanza kuona tena kwamba nilidhalilisha mimi kumwangalia mwanadamu mwenzangu alidhalilishwa. Lakini sisi wengine tunatumia hizi simu zetu kufanya hizo connection ili ienee zaidi. Inasaidia nini? Kashachafuliwa tayari. Afu wewe ndio unaambia, "Hello, una connection huko? Hello, vipi una connection? Nini? Ah, chupa mirinda. Una connection." Ili iwe nini? Ndio matumizi yake hii simu, kazi yake hiyo. Ndio Mungu ametuma tutengeze simu hizo zitusaidie katika hilo. Simu janja, tunaziita simu janja, lakini kwa kweli zinakuwa janja hata kuliko sisi wenyewe. Zinatufanya tuingie katika athari nyingine, kupoteza pesa nyingi. Wewe mwenzangu, saizi yako ni kupata Tritel au Oppo, unataka macho matatu au nini ile nyingine inaitwa ile nini? Hata Oppo na nyingine inaitwa nini ile? Tekno kidogo ile ya zamani kidogo bwana, wewe ipi heshima yake? Hata mimi Tecno shako nayo Tecno wewe toka hapa. Baada Tecno kuna nyingine zifuata hapa chini chini hapa. Kuna Oppo, kuna nini nyingine ile? Au kiswaswadu. Unafahamu kiswaswadu eh? Zile simu za kawaida zile za kuandika message tu zile. Wewe hiyo ndio level yako. Si ndio? Lakini hutaki kukubali hiyo level, unataka uonekane umatewe juu, na mimi nionekane macho mangapi?
Macho matatu. Tena kwa macho matatu unataka tunaona wanapotembeaga lazima ashike hivi. Ashike hivi, lazima ashike hivi. Ndio. Akiweka mkono lazima akae juu kidogo uyaone, si ndio? Si ndio? Sasa ataonaje? Lazima yaonekane hayo macho matatu. Tunaweza kupoteza pesa nyingi, tunaweza kupoteza tunaweza kuwa matapeli, Tunashindwa hata wakati mwingine kujua matumizi ya hizi applications za kwenye simu. Tulisikia juzi hapa alikuwa anazungumza nani, kwa waziri Nape, watu wanalalamika kwamba mabando yanaisha haraka haraka. Ni kwa sababu kwamba sisi tumezidiwa ujanja na hizi simu. Jikuta kwamba unakuta kwenye simu moja kuna app kibao zimefunguliwa. Unasema mbona bado linaisha, kumbe ziko zinaenda kula taratibu tu, unafikiri umelala, zenyewe zinaenda kutafuna tu. Mwishoni, hapo mbona zimeisha haraka? Nakwambia wakati fulani ilikuwa hivyo hivyo. Mtandao wa Tigo, ilikuwa mpaka nilikuwa nakasirika. Naweka ile shilingi 10,000, kesho hamna kitu. Kuna nini? Kesho hamna kitu. Nikaenda kulalamika, ndo kanaelekezaga na kumbuka namna kutokaga huko. Lakini vile vile utandawazi huu unatuletea kitu ambacho ni kibaya sana, ambacho tunataka tupate demokrasia hata katika mahusiano. Demokrasia si nguvu ya watu kwa ajili ya watu, si ndio? Kwa hata hivyo ni nguvu ya mapenzi kwa ajili ya mapenzi na mtu mwenyewe anavyotaka, ajiamulie anavyotaka yeye mwenyewe. Na tunakumbuka kuna wimbo mmoja ulimbaga Msondo, Baba na mama nipeni demokrasia ya mapenzi. Lakini wengi hawezi kujua, naona wadogo sana hapa. Wale wa jeji yangu kidogo. Wakina mzee nani Ulomi hapa namuona. Tunaweza kidogo tukaelewana katika wimbo huo. Sasa kwa kumalizia, ningeomba tuangalie mambo mawili. Kwamba kama nilivyosema, katika mahusiano yetu tunapenda na tunafurahi kwamba kuna kuwa na mawasiliano mepesi yanayotusaidia tuweze kuwasiliana, tuweze kupeana habari mbalimbali. Na simu za mikononi kwa kweli zinatusaidia. Pamoja na kwamba nimezielezea na kueleza madhara mengi, zinazo faida zake nyingi tunazo. Katika hapa nataka niangalie madhara yake, tuangalie faida zake na madhara yake. Simu za mkononi ndugu zangu zina faida, sio kama tuzitupe, sawa, tuzitumie, sawa, tusiwanyime haki watu wa Vodacom na nini, tutumie, sawa, Usitupe, tuzitumie, lakini tuzitumie vizuri, sawa, Tuzitumie vizuri, kwa sababu kwa nafasi ya kwanza simu ya mkononi inakusaidia wewe kuweza, kama nilivyosema toka mwanzoni, kuweza kufahamiana vizuri na mwenzako kwa urahisi. Atakuhadithia kama nilivyosema kuhusu habari za nyumbani kwao, atakuelezea hobi zake, atakuelezea ndugu zake wakoje, maisha yake, historia kidogo kidogo tu kila siku unaweza kumuuliza kitu hivi, kwani hivi nani amefanya nini hivi? Fulani fulani yule fulani. Hivi mbona imetoka hivi na hivi na hivi? Nikamwona tena naogopa, anajua kuniambia muda. Mimi bado wangu najua bado. Bado na dakika 30 bado. So hivi na hivi na hivi mnataka kitu gani? Anakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inatusaidia kujenga mawasiliano na kuweza kufahamiana. Kwa hiyo tukizitumia vizuri, hata katika haya mahusiano nisema yanachipuka, kama nilivyosema kwamba tunapokuwa chuoni tunaangaliana, Ndio muda wa kuangaliana jamani, kama nilivyosema, muda wa kukodoa macho. Unavyomkodolea macho tunaomba namba jamani. Can I have your please, please, can I have your number? Unakuta anasema ya nini? Unakuta anataka hivi, ya nini? Kama acha tu kushtaka tena. No, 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 can I have your number? Okay, okay. 07 kwa Kiingereza tu, hamna Kiswahili hapa. Baadaye kidogo kidogo ataandika message, vipi ndio zile message nisoma za kwanza zile. Umeamka? Nimeamka. Zinataka zile fupi fupi zile. So nini nini? Baadaye baby, mimi tayari nishaingia huyo. Tu nini? Huyo tayari taratibu sana. Unaona kwamba inaanza kutengeneza connection. Kwani mambo sio jambo baya, si ndio? Sio jambo baya. Kama nilivyowaambia kwamba mambo haya ya kuwa na uhusiano hayatokei hewani tu. Lazima kuwe na connection, si ndio? Sio connection maana ile, samahani. Lazima kuwa na nini?
Na nini na mahusiano na mawasiliano, kule kuunganika kuwepo lazima. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wa hizi fursa za kuwa na simu za mkononi. Tumshukuru Mungu kutupatia vitu kama hivi, kwamba walau mwanadamu ametumia kipaji chake kupata kitu kizuri.